Ihr lieben Brüder und Schwestern, ich glaube, das
Ndiyo wapendwa ndugu na dada,
die Gnade unseres Herrn und die
naamini tunaweza sema na kusema tena kuhusu neema ya Bwana wetu na uaminifu wake.
Wir sind so froh und so dankbar in dieser Stunde
Tunafurahi sana, tunashukuru kwa maana ametulinda pia mpaka katika saa hii, na kwamba ametufanyia rehema na pia ataendelea tena kutuongoza.
und uns leiten will. Da möchte ich doch einen Psalm lesen. Lasst uns Psalm 5.
Mbele tuombe pamoja, ningetaka nisome Zaburi moja, Zaburi kwenye sura 5.
Meine Worte, meine Worte oder mein Gebet, o Herr,
Tusome Zaburi sura 5 mstari wa 2.
mein Seufzen. Ach, hör auf
Sikiliza maneno yangu, e Bwana, uangalie mafikiri yangu,
mein König und mein Gott, denn zu dir geht mein Gebet.
usikie sauti ya kilio changu, mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana ninaomba kwako.
Und ich glaube, das ist auch das Sehnen all unserer Herzen, dass Gott uns
Ni kitu fulani cha kipekee, na ninaamini hii pia ni hitaji ya mioyo yetu, ni kwamba Mungu asikilize maneno yetu na maombi yetu,
möchte, auf das Seufzen
asikilize kuugua kwetu wakati mara nyingi tunapokuwa katika hali fulani, kama vile mtu huyu wa Mungu Daudi hapa, na
verschiedene Lagen Mann Gottes David hier, war ihm darum sehr gelegen, dass er nicht nur in dem Wind betet, sondern dass in der Tat
alikuwa akihitaji sana ili ombi lake isibaki katika anga,
ich glaube,
na alikuwa akihitaji ili maneno yanayopandishwa kwa Mungu yaweze kusikilikana. Na waza ya kwamba iko hivi hivyo kwa ajili yetu.
er unsere nimmt und unser und auf
Naamini ya kwamba tunapenda aweze kusikiliza maneno yetu na maombi yetu, na asikilize kugua kwetu, kwa maana nasi tunaishi katika hii dunia moja, na mara nyingi
im Leben hinein,
tunakuwa katika hali iliyo ngumu ya maisha.
in uns allen, dass Gott
Na sasa hitaji moja ambayo tunayo ni kwamba Mungu aweze kutusikiliza, na sio tu kwamba atusikilize, lakini jioni hii pia aweze kutusikiliza, asikilize yale tunayomletea, kwa maana hatutaki kitu cha kipekee, lakini tunataka kweli kweli atusaidie katika mahitaji zetu zote, naye atusaidie kila siku, kila saha, kwa maana kuna mateso mengi katika dunia hii, kuna huzuni nyingi, lakini tunaweza kutamka maneno haya kama vile Daudi hapa.
möchten ja nicht Bedrängnis und Bedrängnis
Nawaza ya kwamba haipashi kuwa tu maneno, lakini kitu fulani cha kilindi kinapaswa kutoka ndani ya mioyo yetu ili kiweze kufika kwenye kiti cha Mungu.
aus dem Inneren des
Na anaendelea na kusema kwenye mstari wa 4 ya Zaburi 5, E Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitatengeneza maombi yangu kwako na kuangalia sana.
Rufen am Abend
Iwe asubuhi au jioni au usiku, ndiyo hitaji yetu
verlangen, dass er uns so begegnen möchte, wie er begegnet ist.
ni kwamba aweze kuja kwetu
Ich glaube, diese Männer haben nicht
kama vile alivyokuwa akikuja kwa taifa lake siku zote.
wir
Naamini ya kwamba watu hawa hawakuita kwa bure, nasi pia hatutaita kwa bure, lakini atajibu maombi yetu, mahitaji zetu.
bitten Du bist ja nicht ein
Nasema kwa mstari wa 5, Zaburi sura 5, kwa maana wewe si Mungu anayependezwa na uovu, mwovu hatakaa kwako.
die Augen treten. Du
Wenye majivuno hawatasimama mbele ya macho yako.
Lügner zugrunde,
Unachukia watenda wote wa uovu.
und Trug sich befasst,
Mstari wa 7, utaharibu wale wanaosema uongo. Bwana, unachukia muaji na mwenye hila.
ausbetreten.
Mstari wa 8, lakini mimi kwa wingi wa neema yako nitaingia nyumbani mwako, katika kuogopa wewe nitaabudu kwa upande wa hekalu lako takatifu. Ni neema gani pia ambayo tunayo katika siku hizi, ndugu na dada wapendwa, kuweza kuingia katika nyumba ya Bwana. Wengi wanapenda waingie katika nyumba ya Bwana, wengi wanapenda ili waweze kuwa katika mahali hapa, lakini hawana ile bahati au uwezo hiyo. Mniamini wapendwa, wengi waliweza kutamka hitaji hiyo, hitaji ya kuweza kuwa hapa katikati ya taifa la Mungu wakati wa utangazaji wa neno la Mungu. Na Daudi anatamka hapa
Nach deiner großen Gnade,
kwenye mstari wa 8, lakini mimi Kwa wingi wa neema yako, na sio tu neema, lakini neema kubwa, wingi wa neema.
Der großen Gnade Gottes in dein Haus
Ndiyo, nami naweza kuingia katika nyumba yako, ni neema tu kuweza kuwa hapa.
Es ist auch nur hier sein dürfen. Ich darf vor deinem heiligen Tempel in Ehrfurcht
Ndiyo mwendeleo wa mstari wa 8.
mich niederwerfen.
Katika kuogopa wewe nitaabudu kwa upande wa hekalu lako takatifu, na si kuabudu mbele ya watu, lakini ndani ya nyumba ya Mungu.
Im Tempel Gottes haben sie Gott erwartet und haben im Glauben, dass Gott,
Ndani ya nyumba ya Mungu wote walikuwa wakingoja Mungu na walikuwa wakisujudu kwa imani, wakijua ya kwamba Mungu anawasikiliza.
Herr, leite mich in deiner Gerechtigkeit Willen,
Mstari wa 9, uniongoze e Bwana kwa haki yako
deinen Weg. Denn
kwa sababu ya adui zangu, unifanyie njia yako wazi mbele ya uso wangu.
kein ihre Zunge Bosheit,
Kwa maana hapana uaminifu kinywani mwao, moyo wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi,
Heil. Ein offenes Grab ist ihre Kehle. Zunge reden sie glatte Worte.
wanabembeleza na ulimi wao.
Lass sie
Mstari wa 11, wahesabie zambi zao, e Mungu,
das zu Fall sich stoße sie weg von dir,
waanguke kwa mashauri yao wenyewe, watowe nje katika wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe.
denn sie haben das hat gebeten, viele Feinde
Hii ndiyo Daudi aliomba, kwa maana kulikuwa adui mingi katikati yake, wewe karibu yake.
Wenn wir zurückdenken, als Stephanus geschlagen,
Kama tunaangalia nyuma, wakati Stefano alipopiga mawe, aliomba ya kwamba Bwana usiwahesabie zambi zao.
gebeten, Herr, ihnen Sünde nicht.
Amina.
Das ist der Unterschied.
Tazama tofauti ndani ya Agano la Kale, watu walitaka tena ili wajilipie kisasi kwa wadui zao, lakini ndani ya Agano Jipya
Im alten Bund Männer gebetet Rache für die Feinde. Im Neuen Testament gebeten. Es heißt weiter, dann werden alle sich freuen, vertrauen.
waliita neema. Amina. Nasema tena mstari wa 12, lakini wote ambao wanakuwekea tumaini lao wafurahi, wapige kelele daima kwa furaha, kwa sababu unawasimamia wao.
Frohlocken werden alle
Vile vile wanaopenda jina lako wafurahi ndani yako. Mstari wa 13, kwa maana utabariki wenye haki, e Bwana,
bis dahin dieses und Heil.
utamzungusha na mapendeleo kama ngao.
Möge der Herr Abend segnen, möge unser
Ndiyo, acha Bwana abariki wote jioni hii, asikilize maneno yetu na maombi yetu, na amini ya kwamba haiko maneno iliyo wazi, lakini wakati tunapokuja kwake tunataka tuweze kumpatia kutoka kili cha mioyo yetu heshima, maabudu na pia maombi kwa ajili ya wapendwa ndugu na dada ambao walioomba.
Gebet. Wir wollen Worte machen aus der Fürbitte zum Gemeinschaft.
Na sasa tusimame tuombe pamoja.
Treuer Gott, wir kommen in Niedrigkeit und
Mungu mwaminifu, tunakuja mbele yako katika unyenyekevu na moyo unaogunjama, tukiwa na roho zilizogunjama.
Geistes vor dir. Wir danken dir auch, Herr, dass wir nach deiner großen in dein
Bwana, tunakushukuru kwa maana unaturuhusu kulingana na neema yako kubwa kuweza kuabudu mbele ya ndani ya nyumba yako, kwa maana unaweka neno lako mbele ya macho yetu na tunangoja ili utubariki pia na uendelee tena kutuzungumzia.
dass wir hier dein Wort vor Augen führen dürfen, dass du uns auch segnest und dass du weiter zu uns redest. Herr, nimm alle unsere Missetaten, nimm alle unsere Verfehlungen her, alles, was mir nicht wohlgefällig ist,
Bwana, chukua makosa yetu yote, chukua udhaifu zetu zote, chukua makosa yetu yote, yote ambayo haikupendezi, yote ambayo sio kupendeza katika maisha yangu, ndani ya maisha yetu sisi sote.
in unser aller Leben.
O Mungu, kwa maana sisi ni wanadamu wanaosahau na wadhaifu, lakini Bwana tunakuangalia wewe na tunataka siku zote kusifu neema yako ambayo imetuchukua mpaka katika saa hii.
Schwach, o Herr, aber wir Herr, und möchten alle Zeit deine Gnade die uns getragen hat. Herr, wir sind froh, zu deinem Volke gehören, denen besonders denen,
Bwana, tunafurahi sana kwa maana tuko sehemu ya taifa lako na kwamba sisi tuko sehemu ya wale ambao ulioweza kufanzia rehema katika siku hizi.
Herr, wir bitten dich, Gnade allen, die denen, Herr, ist vielleicht ihre Gedanken hierher und in Erwartung sind,
Bwana, tunakuomba utupatie neema sisi sote na wale wote ambao akose walio na mawazo yao kwa ajili ya mahali hapa na wanaongoja.
dass du helfen.
Bwana Mungu mwaminifu, uweze kuwagusa na kuwasaidia.
Sei ihnen allen gnädig, sei auch uns gnädig,
Wahurumie o Mungu, utuhurumie pia jioni hii Bwana, na utuzungumzie.
Vernimm meine Worte, o Herr, vernimm mein
Sikiliza maneno yangu o Bwana, sikiliza ombi langu o Bwana, sikiliza kuugua kwangu Bwana.
auch unsere Herzen, du weißt auch, Herr,
Unajua mioyo yetu, unajua maombi yetu Bwana, yale iliyo ndani ya kindi cha mioyo yetu unayajua.
noch
Acha basi uweze kufanya tena neema kwa wengi pia jioni hii, kuja tena upokee inayokupendeza katika saa hii.
und bitten auch Geschwister Herr,
O Mungu, tunakuabudu na tunakuomba uweze kubariki pia wapendwa wa
empfohlen haben, du wollest sein, o Gott,
mahoraji, pia wandugu ambao waliweza kutuma maombi.
o Herr, jetzt
Bwana, ufanzie neema kwao Bwana.
denn wir
Bwana uweze kutuhurumia, o Mungu, gusa wote Bwana, kwa maana tunajua haujabadilika, ungali yule yule ambaye aliyekuwa Bwana, yule yule kwa mwanzo na yule yule mpaka kwa mwisho.
Noch er am Ende, Herr, noch an, mit uns,
Ungali na neema Bwana, na mikono yako ya rehema ingali nanyoshwa, na ndiyo maana tunakuabudu, tunakuomba uweze kuwa pamoja na sisi. Bariki pia ndugu yetu wakati atakapoleta neno lako jioni hii, uwe neno lako, uwe neno lake katika kinywa chake Bwana.
sei dein wunderbarer
Mtubariki sisi unasi ambao tutakayosikia, tusaidie na tusaidiwa. Jina lako la ajabu la Yesu Kristo liweze kusifiwa. Amina.
Dem Herrn. Heute hätte ich doch,
Shangwe na shukrani zipewe kwa Bwana.
dass alles so in die erste Hälfte kommen, dass
Leo ningeliweza kuwa na hitaji wote waweze kuja mbele kwa ajili ya kuomba pamoja, kwa maana ni vema kwa ajili ya maombi.
wenn man betet, Kohle so Hitze
Mnajua ya kwamba wakati unapoomba makaa ambayo inapaswa kutoa moto au kifukutu inapaswa kuwa karibu ya mmoja na wengine,
beieinander sein. Aber vielleicht, dass wir es dann von heute
na akose iweze kuwa hivyo tangu leo.
nehmen, dass wir den
Tutaweza kushika hiyo kwa moyo, tutashika kwa moyo kuweza kuhusika na maombi kwa ikipangana vizuri, tuweze kupangana, tukaribiane sisi kwa roho, bega kwa bega na katika imani ndani ya Bwana wetu.
besetzen. Brüder, Anliegen
Nahuzunishwa sana, lakini ni kuwa na mahitaji mengi za maombi ambazo zimebaki kwenye meza ndani ya office, na Mungu anajua hizo zote.
Schreibtisch, um alle
Mungu anajua mahitaji zote,
unsere, sondern auch alles das, was
na sio tu zetu, lakini za wale wote ambao walio mahali pote katika dunia yote nzima.
ich war vorhin
Sasa hivi
betroffen, obwohl es eine irdische Sache ist, aber
nimeguswa, ijapokuwa ni kitu cha dunia hii, lakini kwa maana nilikuwa huko Uhindi mara nyingi,
in Indien Präsidentin von zwei
wakati niliposikia ya kwamba rais wa Uhindi alipigwa masasi na kuuliwa na walinzi wake wanaomchunga, mimi mwenyewe niliweza kuiwazia ndani mwangu mwenyewe, walinzi wanaochunga mtu
mit Schüssen denken, Leibwächter eigentlich haben müssen, zu schützen durch
ambao wako na kazi ya kumchunga ndio wanampiga masasi, na tazama tena haiko tena hai.
sie ist. Wir sehen wie man über ein System oder
Lakini kuliko yale ambayo unayowazia katika mitumikio ya huyo mwanamke aliye rahisi na iwe mtu mwingine, kila mwanadamu anahitaji, ana haki ya kuwa hai.
aber jeder Recht, das Recht
Hakuna mtu aliye na haki ya kuweza kutoa maisha ya mwingine au kumaliza maisha ya mwingine, uzima wa mtu mwingine.
voraussagte, wird
Na kama vile ndugu Branham alivyosema,
Irrenhaus sein.
ulimwengu utakuwa kama vile kimbilio la wenda wazimu, na iko hivyo hivyo,
Wir müssen aufpassen, dass gegen alle Anläufe Feindes
iko hivyo hivyo leo. Tunataka tuwe macho ili tuweze kushika silaha zetu na tuitayarishe kwa ajili ya mashambulizi zote za adui, na
Waffen richten und behalten. Das Wochenende war
tulinde kambi.
gut.
Weekend iliyopita ilikuwa ni nzuri.
Ich habe in Salzburg etwas Besonderes erlebt.
Niliishi kitu fulani cha kipekee huko Salzburg. Mnajua
Die Schar nicht allzu groß.
huko taifa halikwake, watu hawakwake wengi huko, lakini wanakuwa na ushirika ni nzuri sana,
Immer schön, eine Atmosphäre, wie sie ja den Österreichern allgemein
anga iliyo nzuri kama vile watu wa Autriche, ndio kama vile wanavyokuwa nao.
und das Göttliche hinzu, dann fühlt sich jeder doch
Na pia kunaongezeka tena ya kiungu juu ya hiyo, kila mtu anajisikia vizuri.
zugehörig, gefreut, es war wieder gut besucht,
Pia huko Zurich nilisikia pia vizuri, kuna watu wengi.
dass viele Reden beeinflussen die Menschen.
Mnajua, ijapokuwa kuzungumuza mengi inashawishi wengi, hawezi badilisha kitu fulani juu ya hiyo, lakini tungali hapa duniani, na wakati wote kunapokuwa kitu fulani hapa cha kusema, tutazungumuza.
Man kann ändern, noch solange es Reden gibt, wird sogar gehen, wo es
Mara nyingi unazungumuza mahali ambapo hakuna kitu cha kusema,
gäbe. Eigentlich müsste es aufhören,
na hiyo ingepasha kuwa na mwisho wake.
aber wann das nun,
Lakini wakati gani itakavyofanyika hivyo?
hoffen nur, dass unter uns
Ndiyo, sijui, lakini tunatumaini ya kwamba katikati yetu,
nicht gegen
na siseme kwa sababu ya mtu mwingine aliye mtu wa kipekee, lakini mimi mwenyewe najiweka ndani ya hesabu, katikati ya hesabu hiyo, na ninahitaji ili wote waweze kufanya hivyo hivyo.
gerichtet, ich stelle Könnte,
Ndiyo,
im Zaume hielten, nichts weiter sagen, es sei denn, uns überzeugt.
natumaini ya kwamba tunaweza kulinda ulimi wetu, tusiseme kitu fulani cha kwa mtu kakose kama tunaweza kukubalishwa kwamba ni kweli, na kama ni kitu fulani kibaya, sasa tunapashwa kunyamaza.
Und wenn es wer kann sich erinnern, der
Nani anayekumbuka mahubiri ya ndugu Branham ambayo ilikuwa akisema
einer Gemeinde ist wie, wer weiß,
kuzungumuza katika kusanyiko iko kama vile,
wie ein Krebsgeschwür,
anajua Biblia inasema iko kama vile kivimba.
eine Säure, die alles zerfrisst.
Biblia inasema iko kama vile ulozi au asidi nao kula, na tunapaswa kuacha na kuelewa hiyo mambo sisi sote.
Wir müssen das all unsere
Maombi yetu yote ndugu Rusi amekwisha kuyatamka, yanapashwa kupanda kwenye kiti cha neema.
emporsteigen kommen müssen.
Lakini ni katika moyo gani mnatoka maombi kama hayo?
Wie können
Amina.
Es muss etwas geschehen
Namna gani yanapashwa kupanda kwa Mungu?
allen
Kunapashwa kufanyika kitu fulani pamoja na sisi sote, na kila mtu anapashwa kuwa tayari ili aweze kusema, Bwana, mimi hapa, nishike kama vile nilivyo.
bereit sein, Und in dem Moment, wo da einen Riegel vorschieben,
Na tangu hapo hapo, tangu wakati tunaposema mwisho kwa adui, sasa adui acha, na hapo sasa mulango inakuwa imefunguliwa kwa Bwana, na haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
geöffnet, an der Kann es unmöglich liegen.
Shida
An Gott auch nicht.
si mahubiri
Ich habe es manchmal hier schon gesagt.
na shida pia si Mungu. Nishaka isema mara nyingi, kama mahali hapa tuliweza kuleta neno kama vile ndugu,
Brüder, an dieser das Wort würden wir abermals die Schuld bei uns suchen, und das tun wir ohnehin.
pale hatungeliweza kuweza kusikiana vibaya, na hiyo ndio tunaweza kufanya, na tunataka tuliweza kutafsiri mahubiri ya ndugu Branham kwa namna iliyo nzuri katika hii miaka yote, nasi tuna haki ya kungoja mavuno, baraka
Ernte an uns ergangenen Worte entsprechen sollte.
ambayo itakayolingana na yale ambayo na itakayolingana neno ambayo tuliweza kuambiwa. Ndiyo, ni vigumu jioni hii kuweza kusimama hapa mbele, kwa maana mimi ni mtu
Sehr tief berührt.
ambaye mambo yote yanamufikia na kumugusa kwa kilindi, na yote yananigusa
Aus dem Grunde tief sondern weil ich weiß, dass die Zeit kurz ist,
kwa kilindi kwa sababu hii,
weil ich davon überzeugt
na sio tu mimi binafsi, lakini kwa sababu ninajua ya kwamba wakati ni fupi na kwamba ninakubalishwa kwamba Bwana iko tayari kuweza kushuhudia neno lake, kwa maana nina tumaini ya kwamba ahadi zote ambazo zilizotolewa
erfüllt werden müssen.
zote zitatimilika. Wakati ndugu Rusi aliposema sasa hivi ya kwamba wote wanahitaji kuweza kuwa hapa au wanatamani kuwa hapa,
Viele sehen hier zu sein, und Amen sagen,
naweza tu kusema ndiyo na amina. Kwa hiyo kama naweza sema ya kwamba maelfu ya watu katika ulimwengu mzima wangeliweza kukamata ndege, kama ingeliweza kuwezekana kuwa hapa,
dass Tausende, wenn es möglich wäre, dann ist das nicht übertrieben.
hiyo haiwezi kuwa kama vile navuka mpaka. Lakini ni maumivu gani au huzuni gani nayo nishika wakati ndugu yetu aliposema hiyo
Daran dachte,
na wakati ipo iwazia,
wenn wir, die wir hier sind,
tunafanya nini sisi tulio hapa na wakati ambayo Mungu anayotupatia
verwenden wir sie?
Tunaitumikisha namna gani
Welche Verantwortung
na usimamizi gani tunayokuwa nayo?
Was ich sonst nie gemacht habe, das werde ich
Yale ambayo siyawahi kufanya nitaifanya leo jioni hii,
Und ich tue das auch nur, weil daraus eine Lektion
na kama nafanya hivyo ni kwa sababu Nataka niweze kutoa ndani funzo kwa ajili yangu na kwa ajili ya sisi sote.
für mich ableiten möchte. Und ich tue es, weil es Leute
Na nafanya hivyo kwa sababu hayo yanahusu watu ambao ninaweza kufanya nao.
mit denen kann. Ich habe nie, wenn etwas gesagt wurde,
Wakati kitu fulani kiposemeka,
nachgefragt, es hat mich lediglich irgendwie bewegt.
sijawahi uliza swali.
Aber ich bin zu keinem jemandem gegangen und habe gefragt, stimmt das, stimmt's nicht?
Hayo yaliweza kunigusa sana, na sikuenda kwa mtu fulani ninakumuuliza, ni kweli au ama si kweli.
Aber wenn ganz massive Dinge
Lakini wakati mambo ya kulemelea yanapowekwa mbele
und wenn Leute mit Namen genannt werden,
na watu wanatamkwa kwa majina
das, was sie gesagt haben, auch genannt wird, dann muss man, wenn man
na yale ambayo yaliyowaziwa kwamba yaliyosemeka yanatamkwa.
hat,
Na sasa kama unakuwa na mashaka ya kweli juu ya maneno hayo, unapashwa kuuliza kama ni kweli.
und das habe ich am vergangenen Freitag,
Na ni hiyo ndiyo nilifanya siku ya tano iliyopita.
ich habe ihn gefragt, ich habe
Nilimuuliza ndugu, na niweza pia kuuliza dada, iwe yeye,
noch hat sie einen Anruf in der
hakuna mwenye alisema, naye dada naye hakuweza kusema kitu fulani, aliweza kuuliza uliza kuhusu mambo hayo.
getätigt. Ich erwähne das nur, zu sagen, wie gefährlich es ist,
Nasema hiyo ili niweze kuonyesha hapa ni mara ngapi ni hatari sana kuweza kuendelea kusema na kuweza kuzungurusha mambo ambayo hayataweza kuwa kutengenezwa hata miaka 1000 hata miaka 1000 itakapokuwa imepita.
und herumzukommen. Jahre nie. Es hat doch keinen Wert. Wir müssen, dass wir nicht dazu da sind, um
Hiyo haina faida, lakini tunapaswa kuelewa ya kwamba hatuko hapa ili tuweze kuchukua mambo kama hayo.
wenn es wirklich
Lakini kama mambo hayo yangeweza kuwa sasa,
denn dann sind wir doch als Brüder hier und können
tuko hapa sisi kama vile wandugu, na tunaweza kujibu kwa maswali za wandugu na wadada ambao wanaohusika, na wakati inapohitajika kuweza kuangazia, kuwaonyesha wazi na kuwasaidia na kuwaunga mkono na kuwasindikiza kwa mashauri na matendo.
betreffenden Geschwistern oder Dinge geredet werden. Ich habe über mich ergehen, aber ich bin ganz,
Kama juu yangu mambo fulani iliyo tofauti yanasemeka juu yangu, naweza kuvumilia yote, lakini nakubalishwa.
wollte nicht für eine Million Dollar, Mark, Pfund und was
Singelipenda ili milioni 1 ya dola au ya pesa zozote ambazo kuwa siwezi kujipenda niweze kushikutana katika ngozi ya watu walioweza kuanguka mahali
in am Tag oder im Werke Gottes Schaden haben.
ya nia mbaya na ya wale wote walioweza kufanya mabaya katika kazi ya Mungu.
Darf im Klaren sein, was Rufmord bedeutet. Wer das nicht,
Tunapaswa kubalishwa. Hiyo inamaanisha nini?
dass der Charakter Menschen
Kuweza kusema mtu vibaya. Tuweza kujua ni nini kusema mtu vibaya ni nini.
Verständnis
Mtu ambaye hajaweza kuelewa hiyo ya kwamba hali ya mtu inaweza kukanyangwa katika matope, inaweza kupasuliwa kwa kiwango haiwezi tena kujulikana au kutambuliwa.
ist so unkenntlich,
Mtu ambaye hajajua hiyo inamaanisha nini?
der eine Bildung hat,
Hakuna msiamini,
der solch ein Benehmen an den Tag oder sich
kuna heshima kidogo na kuna elimu kidogo. Hakuna hata msiamini ambaye anayeweza kujiruhusu kuweza kufanya mambo kama hayo.
sollen wir
Sasa tunapaswa kufanya nini sasa kama vile wanadamu ambao wanaotaka kumaliza umilele wote pamoja na Bwana wetu?
von uns erwartet?
Tunaweza kungoja nini kwetu?
Da hören wir Bruder Branham sagen, wenn ihr über einen Bruder nichts Gutes
Na hapo tunasikia ndugu Branham akisema, kama hauna kitu kizuri cha kusema juu ya ndugu,
schweigen,
ni kusema pale unyamanze.
tatsächlich glauben, von Gott
Kama tunaamini kweli kweli ya kwamba tulipata neema mbele ya Mungu,
zu sein, dann müssen den Respekt
sasa tungelipashwa kuwa na heshima, kulinda heshima mbele ya Bwana kwa ajili ya neno lake, na pia kuwa na heshima mbele yetu sisi kwa sisi.
vor seinem voreinander wirken
Amina.
Gläubigen damit die größte Not.
Waamini
Man meint,
Wako na hiyo na shida kubwa sana, wana shida juu ya mambo hayo.
Und jeder kann sich
Unawaza kwamba ulicheza pamoja katika mchanga na kwamba mambo yote inaweza kuruhusiwa kusemeka, lakini hiyo haipaswi kuwa hivyo wapendwa.
dadurch immer die Gemeinde
Hiyo inaharibisha siku zote umoja katikati yetu.
getrübt. Es wird gesprochen anstatt gebetet.
Unazungumuza pale ya kuomba,
Und es geht doch immer nur hin und her. So
unafanya tu hiki na kile,
weitergehen. Wir haben mit ganzem Herzen den Einsatz im Reiche Gottes gegeben.
haipashwi endelea hivi. Tumeweka moyo wetu wote katika ufalme wa Mungu, lakini tukiwa na lengo, na lengo hiyo inapashwa
Aber mit einem muss doch stehen, dass eine Braut,
kuwa ni kwamba bibi harusi neno
dem Bräutigam entgegen wird als Resultat der
aweze kuonyeshwa kwa bwana harusi, aweze kuwekwa pembeni na kutayarishwa kama vile matokeo ya utangazaji wa neno.
heraus zubereitet. Vielleicht kommt jetzt ein ganz neuer Abschnitt.
Akose ya kwamba tunaingia sasa katika kiwango cha ilicho kiwango kipya, ndiyo kiwango mbele ya uoga wa Mungu, mbele ya heshima ya neno lake,
Abschnitt, in dass man neu, was
au kiwango au hatua ambayo tunapaswa kuhesabia yale ambayo inapaswa kuwa matokeo ya yale ambayo inayosemeka.
als das, was man, wenn wir unsere
Kama tunageuza maoni yetu kwa Bwana
und wenn uns das, wovon wir den Mund
hapa, yale ambayo tunayokiri na kama yale ambayo tunayotamka kwa kiri inageuka kuwa ya damani kwetu, ni kusema neno la Mungu na kazi ya Mungu.
kostbar die Sache, wie sollten wir
Sasa namna gani tungeliweza kutangaza
mit unseren Lippen über das Kunde sprechen?
kwa vinywa vyetu yale ambayo imegeuka kuwa kubwa kwa ajili yetu? Haleluya!
Es heißt in der Apostelgeschichte,
Inasemeka katika Matendo ya Mitume kwenye sura 2
als sie mit dem Geist erfüllt wurden,
ya kwamba wakati walipojazwa na Roho Mtakatifu, inasemeka ya kwamba walitangaza makazi makubwa ya Mungu kulingana na Matendo ya Mitume sura 2 mstari 11.
großen Taten, Gott Heiligen Geist erfüllt,
Mtu ambaye aliyepata neema mbele ya macho ya Mungu, aliyejazwa na Roho Mtakatifu, anakuwa na kazi moja,
die großen Gottes zu.
haleluya,
Aber es gibt einige Verse,
ni ya kutangaza makazi makubwa ya Mungu. Haleluya.
vorhin in Eile notiert,
Lakini kuna shahiri fulani ambayo inaweza kunigusa hapa sasa, hapa katika Mithali.
mit Lebensweisheit, mit
Solomoni alikuwa mtu aliyekuwa na hekima ya kiungu, aliyekuwa na mazoezi.
vielleicht 20,
Na kose tutaweza kusoma kwenye sura 26 mpaka kwenye sura
20. Wo das Holz
24.
erlischt das Feuer,
Mithali 26 mstari wa 20.
kein Ohren da
Moto unazimika kwa sababu ya kukosa kuni, na pahali mchongezi hapana, ugomvi unakoma. Nasi hatuwezi hitaji hiyo iweze kuwa hivyo.
und da hineinlegt, dann brennt
Wakati ungana makuni na kuweza kuiweka juu ya moto, moto itaendelea kuwaka. Lakini kama kuna tena kuni pale, moto nayo inakoma.
dann geht auch der Und das höchste Zeit,
Na ingelikuwa ni muhimu sana, ni lazima sana ili moto uzimike.
der Ofen aus weiter und wo kein Ofen ist, Streit auf.
Inasemeka hapa katika mwendeleo ya 20,
Ja,
na pahali mchongezi hapana, ugomvi unakoma.
wenn das zuträfe, das
Ndiyo, tungeliweza kushukuru Mungu kama hiyo ingeweza kuwa kweli, kama hiyo ingekuwa hivyo kwa ajili yetu, kama haingekuwa tena mabishano au ugomvi.
ganz
Na hapo sasa tungeweza kusikia kimya na salama, na tungeweza kutumikia Bwana wote kwa uhuru, tukitakasiwa na bila hata manunguniko. Sasa kwa mstari wa 21, kama makaa juu ya makaa yanayowaka na kuni kwa moto, ndivyo ili alivyo mtu wa ugomvi kwa kuchongea ugomvi.
Feuer, schön. Vergleichen der Berg. Selig
Tulingalishe maneno hayo juu ya mahubiri iliyosemeka juu ya mlima. Heri yule anayeleta salama, haleluya, kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Jage den Frieden der Heiligung ohne
Tafuteni salama na utakaso, pasipo huu hakuna mtu atakayeona Mungu.
die Worte des Ohren
Isemeka mbali kadogo kwenye sura 26 mstari wa 22.
Leckerbissen
Maneno ya mchongezi ni kama vipande vidogo vya anasa,
hinabdringen.
nayo yanashuka hata pande za ndani za tumbo.
Wer ein irdiges Gebet
Mstari wa 23. Midomo ya bidii ni moyo mwovu, ni kama chungu cha udongo kinachofunikwa na taka za fedha.
glühende Lippen und ein Mund. Wenn wir diese Worte
Kama tulikamata maneno haya kwa moyo,
wirklich zu Herzen nehmen
kama tunaweza kuyashika kwa moyo kweli kweli, na kama tunaweza kusema Bwana
und sagen, sei uns gnädig um deines heiligen Namens willen.
utuhurumie kwa sababu ya jina lako takatifu.
Jedes Wort Gottes,
Kila neno la Mungu lote
reine Wahrheit.
na ni kweli halisi safi.
Jedes ist
Kila neno la Mungu lilitolewa ili tuweze kuliona kwa moyo wetu wote na tuweze kuliamini, kwa moyo wetu wote, na sio tu kuweza kuliamini, lakini kuweza kulikubali kwa ndani na kusema Bwana,
von Herzen können und nicht nur glauben, und sagen, so ist,
kama haijakuwa hivyo sasa fanya ili iweze kuwa hivyo.
lass es doch so werden. Ich weiß nicht, ob wir alle die Tragweite
Sijui kama tunaweza kupima
der
matokeo ya mambo hayo. O Mungu,
Seite ermessen können. Wenn Gott
kama Mungu
gnädig ist,
anaweza kutufanyia neema, sasa tutashikaza ili tuweze kufanya ili neno lake
wir darum bemühen, sein Wort in dieser Hinsicht
pia kulingana na hiyo ya iliweze kufanya ndani ya maisha yetu
wozu es gesagt
yale ambayo iliweza kutumwa, yale yaliyoweza iliyotuma, iliyoacha inaandikwa, iliyoacha neno linaandikwa.
es worden ist.
Nasoma mstari wa 22.
Wie Leckerbissen
Maneno ya mchongezi ni kama vipande vidogo vya anasa, nayo yanashuka hata pande za ndani za tumbo.
mit der ein irdisches
Mstari wa 23. Midomo ya bidii na moyo movu ni kama chungu cha udongo kinachofunikwa na taka za fedha.
oben wird, so glühende und dir nicht.
Hiyo haina faida kwa mtu, iwe kwako iwe kwangu.
Schöne, schön überzogen, mehr aber
Ndiyo, inaweza kuwa inapakaliwa vizuri, inatengenezwa vizuri,
und die Lippen müssen übereinstimmen.
lakini hakuna kitu cha zaidi ya hiyo. Moyo na midomo yanapaswa kuwa pamoja, kutembea pamoja.
Das geht anders.
Inaomba kufikia kwa mambo hayo, inaomba kufika kwa kiwango hiyo, hawezi kufanya tofauti.
Es heißt mit
Inasema tena kwa mstari wa 4,
sich der Hassende, aber in seinem Inneren hegt er.
wa 24, mstari wa 24, mwenye kuchukia anaficha kwa midomo yake, lakini anaweka akiba ya hila moyoni mwake. Lakini Mungu anaona hayo yote, Mungu anaona yote, anasikia yote.
Er hört. Weiter steht hier,
Inaandikwa tena kwa mwendeleo, mstari wa 25, Zaburi, Mithali 26,
so traue ihm nicht,
wakati anaposema maneno mazuri usimwamini, maana kuna machukizo saba moyoni mwake.
hegt in seinem Herzen. Mag Hass sich auch hinter
Mstari wa 26,
verbergen,
hata kuchukia kwake kukifunikwa kwa hila,
offenbart.
uovu wake utaonyeshwa wazi mbele ya kusanyiko. Hatuko hapa ili tuhukumu, lakini kitu moja ni kweli kingepashwa kuwa wazi mbele yetu.
Aber eines
Tuko hapa ili Mungu atuambie,
sagen zu lassen, unsere Zunge keinen freien Lauf geben.
ili Mungu atuambie ya kwamba hatupashi kuacha ulimi wetu ikisema sema gisi nataka.
Dazu
Na ni sababu ya hiyo ndio tuko hapa,
aus der Tiefe
na hakuna mtu anayezungumza kwa kasirani, lakini kwa sababu anahitaji kwa kilindi Mungu na Mungu aweze kufika kwenye yale inayompendeza.
das zu sein.
Anahitaji ili uaminifu uweze kurudishwa, kutumainiana, umoja na uhusiano katikati ya wamoja na wengine iweze tena kuunganishwa, kutengenezwa upya, na ili Bwana
Und die Verbundenheit und vom Herrn bewirkt werden könnte.
aweze kutenda.
Es gibt noch einige Stellen. Ich wünschte, man brauchte solche Schriftstellen gar nicht zu lesen, aber in der Bibel steht, muss es
Kuna andiko fulani tena ningehitaji ili kusiwe tena kuhitaji kusoma maandiko kama haya, lakini yaliandikwa katika Biblia na sasa ni lazima sana yausomeke, na kama sivyo haingekuwa na sababu ya kuweza kuandikiwa.
Existenzberechtigung. In Kapitel 25, 21 steht, wenn dein Feind hungert, so mit Brot.
Katika sura 25 kwenye mstari wa 21 inaandikwa, kama adui yako akiona njaa umupe chakula, na kama akiona kiu umupe maji,
Und wenn er dürstet, gib ihm, denn damit häufst du glühende Kohlen auf
maana
und der Herr.
utatia makaa ya moto juu ya kichwa chake, na Bwana atakupa zawabu.
Auch das ist ein Wort des Herrn. Wenn wir manchmal,
Hiyo nayo ni neno la Bwana.
jemand will uns was,
Kama mara nyingi tunawaza ya kwamba mtu anatutakia mabaya
wir die Aufgabe, glühende Kohlen auf sein Haupt zu sammeln.
na kwamba tunaweza kukamata tu makaa ya moto kuna kuweka kwenye kichwa chake, na kisha sasa kuna kuja ahadi na Bwana atakupatia zawabu au atakulipa.
Und der Herr ihm.
Amina.
Gott sieht alles, er
Mungu anaona yote, anajua sababu
weiß, warum wir
na anajua kwa sababu gani tunafanya mambo, kwa sababu tunasema yale tunayosema.
Kapitel 5 steht, wie goldene
Kwenye sura 25 kwa mstari wa 11 inaandikwa,
silbernen Prunkschalen, so ist ein Wort
neno linalosemwa kwa wakati wa kufaa ni kama machungwa ya dhahabu katika vitunga vya fedha.
Da sind Gold
Ni hivyo neno lilivyo wakati inapotamkwa kwa wakati unaostahili,
in einer silbernen Prunkschale
iko kama vile machungwa inayowekwa katika kitunga cha fedha.
schön
Oh, ni kitu fulani cha ajabu ambacho unaweza kufurahia.
erfreuen kann. So sind Worte.
Na hivyo ndivyo maneno yalivyo yanayotamkwa kwa wakati unaofaa.
Ich wünsche es mir, ich wünsche es uns,
Ninajitakia hiyo na naitakia wote, ili tuweze kuwa na uwezo
dass wir die Möglichkeit, die Gnade, das so zu
kwa neema ya Mungu kufata
und ich bin sicher, dass der Herr einen
na kutimiza mambo haya au kuyafanya, na ninakubalishwa ya kwamba Bwana atasaidia kila mmoja katikati yetu kufanya hivyo.
helfen. Wir könnten
Tungeliweza kuendelea
weiter über alles hinweggehen. Und ich war durch all die Jahre
kupita pembeni ya mambo haya, na niwaza siku zote wakati katika hii miaka yote ya kwamba Mungu atafanya yote, lakini Mungu anafanya hiyo namna gani?
der Meinung, wird alles tun. Aber wie tut immer durch seinen
Anaifanya siku zote kupitia neno lake na Roho wake.
Gott kann nicht mehr als uns durch sein Wort gewährte Verheißung angeordnet wird,
Mungu hawezi kufanya zaidi ya yale ambayo aliyoweza kutuambia, yale tuliyoahidiwa, yale tuliyoagizwa na maneno na neno lake na maneno yake, kwa maana imani inatoka katika mahubiri.
gepredigt. Alles, was Gott tut,
Yote ambayo Mungu anafanya, anayafanya kulingana na neno lake.
sein. Ehe wir diese Dinge ins Dasein sehen können, müssen sie,
Mbele tuweze kuona mambo haya, mbele yaweze kuonekana na kuishi au kuonekana, yanapashwa kutamkwa waziwazi, lakini pia yanapashwa kusomeka katika neno la Mungu.
aber sie müssen die Jesus
Haipashwi kuwa kitu fulani ambacho mtu fulani anaonyesha kama vile cha kweli kwa kuonyesha tu.
aus dem Wort.
Hayo yanapashwa kutoshwa katika neno la Mungu.
Die nächste Weisung, Kapitel 25, Vers 11.
Na hapa tuna agizo hapa inayofuata kwenye sura 24 kwanza kwa mstari wa 11.
Welche zum Tode geschleppt
24 mstari wa 11.
und zur Hinrichtung
Ponyesha wale wanaochukuliwa ila wauawe,
Oh,
nao walio tayari kuua, angalia kuwazuia.
was spricht aus diesen Worten?
Oh, ni kitu gani kinachotoka katika maneno haya?
Rette die, welche zum Tode geschleppt werden und die,
Okoa wale wanaoongozwa kwa kifo na wale karibu kuuawa.
wenn jemand verurteilt wird, wenn er
Wakati mtu fulani anapohukumiwa, wakati anapotaka kuwa iko tayari kuweza kuuawa, sasa tunapaswa kusema kwa sauti kubwa, oh, mumufungue, mumuache.
gerichtet werden soll, sind wir auch. Oh, wir dürfen uns an keinem Urteil beteiligen. Unsere Aufgabe ist es, freizusprechen, wie hier geschieht.
Hatupashi kuwa watu wanaoingia katika mambo ya kuhukumu au katika kuleta, lakini tunapaswa kuwa pale kwa ajili ya kuokoa, kama hivyo andiko hapa, oh, mumuzuie, mumuachilie.
Rein
Mstari wa 12,
wir haben ja nichts davon.
kama ukisema tazama, sisi hatukujua neno hili, yeye anayepima mioyo
Wird er, der die Herzen wägt oder es durchschaut, er, der deine Seele
hata fahamu, na yeye anayechunga nafsi yako hatajua, naye hatalipiza kila mtu kwa kadiri ya kazi yake.
es, er jeden seinem Tun. Gott will, dass wir auch diese Worte beherzigen,
Mungu anataka, Mungu anataka, na nataka pia tuweze kushika neno hili kwa moyo.
dass unser Inneres in seiner Gegenwart weich wird, schmilzt.
Mungu anataka ili tuweze kuwa
Der Herr alles,
na ukimya ndani ya moyo, tuweze kuwa na nguvu mbele ya uso wake.
was ihn verletzt, was
Kila ugumu wote, kila kitu chote kinaweza kuumiza mwingine, kila kitu kinaweza kukwaza mwingine, kila kitu kinaweza kuwa kikwazo kwa mwingine, kiweze kutoshwa ndani yetu
könnte, Folge des das alles
katika hii safari yetu ya kwenda kwa Bwana, tuweze kutenganishwa na hiyo toka kwetu kwa neema ya Mungu.
Gottes.
Amina.
Rette die, welche zum Tod geschleppt werden und
Anarudia tena mstari wa 11 ya Zaburi ya Mithali 24.
Wankenden.
Ponyesha wale wanaochukuliwa ili wauawe, nao walio tayari kuuawa, angalia
Zu sagen, ja, ja nichts davon gewusst, wird nicht er,
kuwazuia. Mstari wa 12, kama ukisema tazama, sisi hatu kujua neno hili, yeye anayepima mioyo hata fahamu, yeye anayechunga nafsi yako hata jua, naye atalipiza kila mtu kwa kadiri ya kazi yake.
der deine Es geht noch weiter.
Na inaenda tena mbali kadogo,
Anordnung gegeben
tunapewa hata pia agizo
für Gottlosen, denn die Gottesfürchtigen werden es ja nicht.
inahusu wakose hiyo kwa wale ambao walio wasioamini, wale wasiojua Mungu, kwa maana wale wanaoogopa Mungu waweze kufanya hivyo.
In Kapitel 24 nicht
Kwenye sura 24 kwenye mstari wa 15 inasemeka,
Wohnung des und verstöre seine Lager,
usivizie e mtu mwovu
denn siebenmal fällt der Gerechte.
juu ya kao la wenye haki,
Die Gottlosen
usiteke pahali pake pa pumziko, pa kupumzika. Mstari wa 16, maana mtu mwenye haki anaanguka mara saba naye anasimama tena.
in seinem Wort.
Ni hekima gani, hekima gani ya kiungu iliyo katika neno la Mungu? Na si hekima ya watu au ya wanadamu, lakini hekima ya Mungu.
Meint
Lakini pia kuna hekima ya uzima. Mnawaza ya kwamba Mungu ni mgeni katika dunia hii?
wir
Mnawaza ya kwamba Mungu halikuwa hajui ni maagizo gani tungepasha kuwa nazo kama vile wanadamu?
Rat
Nina shauri gani
gesagt werden sollte,
yale yote ambayo tungepasha kuambiwa?
besonders seitdem der Herr
Na sana sana tangu Bwana alipokamata sura ya mtu na alipokuja hapa duniani,
Gestalt Erde kam, ist er nicht durch alle Prüfungen hindurch
hakupita katika majaribu zote,
mit? Ist dein Schmerz nicht sein Schmerz und deine sein
hakuweza kupata sehemu katika maumivu yako na maumivu yangu,
unser aller Bekümmernis sein Leid?
na maumivu yako si maumivu yake, na huzuni yako si huzuni yake.
Steht geschrieben, dass er, der mit
Inaandikwa ya kwamba yeye ni kohani mkuu ambaye
niemand vorne,
ugua katika maumivu yetu, kulingana Waibrania 4 mstari wa 15.
hier steht niemand, auch nur einem
Kama hakuna mtu anaweza kusimama na kuweza kuleta hukumu, Kama hakuna mtu anaweza kusimama na kuweza kufanyia mwingine vibaya, ingekuwa ni kitu cha mwisho ambayo ipaswa kufanya.
Aber eins,
Lakini kitu moja ni cha kweli ya kwamba Mungu anataka ili atusaidie sisi sote.
kein Wort Gottes, und wer es da streng, in dem nicht die Liebe
Hakuna neno hata moja la Mungu, hata pia lililo ukali, hakuna neno la Mungu ambalo linalokuwa ndani, ambalo Mungu upendo wake haiwezi kukutanana na sisi na ambamo hamuna mkono wake unaweza kutusaidia.
uns entgegenkommen, in der Hand ausgestreckt, grundsätzlich
Kila neno la Mungu lote mnakuwa upendo wake inatusaidia.
ist
Na hivyo hivyo kila neno la Mungu ndani mwake mnakuwa kufarijiwa, kunakuwa kujengwa na yote ambayo tunayohitaji.
wir wenn der Herr uns die Gnade schenken könnte, dass
Kama Bwana angeliweza kutuletea neema, angeweza kutupatia neema ili tuweze kutengana, tuweze kutofautiana na wengine wote.
von allen das bestehen,
Sisi kama vile wana wa Mungu tuweze kuwa na tofauti ya kuweza kujua ya kwamba ulimi wetu
dann darf unsere göttlichem Feuer durchglüht
uliunguzwa na moto wa kiungu, midomo yetu ipakaliwe ili iweze kusema na kutukuza Mungu, na tuweze kujengana sisi kwa sisi, kwa maana tunaweza sisi sote kusaidia kujenga kwa kiroho, kila mtu kwa upande wake.
sind und reden, was Lieder aufbaut, und müssen seinem Teil.
Amina.
Und so wenige von uns haben doch eine Möglichkeit, dem Herrn
Na japokuwa wachache katikati yetu wako na uwezo ya kutumikia Bwana kwa namna iliyo kubwa au pana, kila mtu, watu wote hawezi kuwa wainjilisti, lakini sisi sote tuna uwezo ya kuweza kutumikia Bwana kwa namna iliyo nyenyekevu, kwa namna iliyo tayari.
jeder kann ausdrücken, aber wir haben eine Möglichkeit, dem Herrn demütig, hingegebenen Weise,
Sisi kama vile wanadamu ambao wasioishi kwa ajili yao wenyewe, lakini wanaoishi kwa ajili ya Bwana.
als Menschen leben, die wir wissen, wann der Herr kommt.
Hatujui ni wakati gani Bwana atakaporudi, lakini kitu moja tunajua ni kwamba yeye anakuja upesi,
Aber eins, das und ich werde bis ans Ende glauben und damit rechnen,
na mpaka mwisho nitaamini,
Ende die Gemeinde so sein wird.
na hiyo mpaka mwisho nitaamini ya kwamba kwa mwisho kanisa litakuwa kama vile lilivyokuwa kwa mwanzo.
Am Anfang. Es gibt
Kuna mambo mawili.
das in vielen erkalten
Moja inazungumza kuhusu ya kwamba upendo utapoa kwa wengi, kwa maana uzalimu utakuwa mwingi, kulingana na Mathayo 24.
überall. Aber genau muss
Lakini na hivyo hivyo
Braut des Lammes,
ndani ya bibi harusi wa mwana kondoo, upendo wa kwanza unapaswa kuwekwa tena kwa nafasi ya kwanza na kuwaka.
das aus Gnaden das
Na ningetaka niamini ya kwamba tunaweza kuwa sehemu ya hao kwa neema,
wachsam sein und
kuwa sehemu ya bibi harusi wa mwana kondoo. Na tunapaswa kuwa macho na kuona wazi
durchschauen. Ich habe es auch nicht. Ich habe oft genug,
kwa sababu ya yote inayotukaribia.
ich habe oft gesagt, stehe nicht hier
Nami pia sikufanya hivyo, nilishindwa kwa mara nyingi,
als jemand
nilishindwa mara nyingi.
stellt oder erhebt
Sisimame hapa kama vile mfarisayo au mtu fulani ambaye anajiweka juu ya wengine wote, lakini nasimama hapa kama vile mtu ambaye anayesikia maumivu yake binafsi na udhaifu wake mwenyewe au wangu binafsi.
und aber eins Gnade.
Na kitu moja kinapaswa kuwa wazi, Mungu wetu anatuangalia kwa neema, anataka ili atusaidie na kutuonyesha njia
Möchte uns den Weg weisen, wie wir einander zum Segen
namna gani tunaweza kugeuka kuwa baraka sisi kwa sisi, na namna gani tunaweza kutumikishwa na yeye.
und wie wir von gebraucht werden. Was schreibt Jakobus?
Amina.
Wir kennen ja all die Schriftstellen, dass aus einer
Yohana anaandika nini? Tunajua andiko zote za Biblia.
es
Anaandika ya kwamba kutoka chemuchemu moja,
in uns auf
Yakobo anasema ya kwamba katika chemuchemu moja kuwezi kutokea maji matamu na maji machungu, lakini katika chemuchemu hiyo inapaswa kutokea ndani mwetu, kunapaswa kutokea maji ya kupendeza, anga ambayo kila mtu anajisikia vizuri wakati tunapofungua vinywa vyetu, na hapo sasa wengine wanaweza kubarikiwa.
aus dieser hervorspringt. Eine Art gesegnet.
Amina.
Aber braucht darum zu beten,
Ninaisema mara nyingi, Abrahamu hakuwa na hitaji ya kuomba kwa ajili ya hiyo, hakuwa na hitaji ya kusema Bwana mpendwa, Bwana, Bwana mpendwa, Bwana mpendwa, Bwana mpendwa, nibariki. Lakini Mungu alimwambia Nitakubariki
segnen, Sollst ein Segen sein.
nawe utakuwa chanzo ya baraka, kulingana na Mwanzo 12 mstari wa 2.
Er Segen, warum?
Wapendwa, ilikuwa imemalizika, naye alikwenda na akawa baraka.
Weil er
Kwa maana gani? Kwa sababu yeye alikuwa amepokea ndani ya moyo wake kupitia imani ahadi ya kiungu ambaye aliyekuwa achukua baraka. Haleluya! Na kwa sababu neno
und Gott einen Bund mit
la Bwana lilikuwa limeambiwa kwake na kwamba Mungu alikuwa amemtumainia, na hiyo ahadi ilikuwa imewekwa katika maneno hayo, naye sasa angeweza kuwa baraka.
und wisst ihr was?
Mnajua yale ambayo Bwana
Sollen gesegnet
aliweza kuongezea pia ya kwamba katika wewe makabila yote ya dunia yatabarikiwa.
alle der Erde.
Mstari wa 3 ya Mwanzo 12. Ilikuwa ni nini? Mtu wa Mungu, mtu kama wewe na mimi,
Wie du und ich, in Chaldäa, auf der anderen Seite des
aliyekuwa akiishi Uria wa Kaldea, huyu uko pande ya pili ya mto Efrati, akitumikia miungu mingine, na hapo hapo Mungu akaingia katika maisha yake.
Gott in sein,
Haleluya! Na
als Gott
tangu wakati huo Mungu alipoingia ndani ya maisha yake,
kam die Wende. Es kam die
kukawa mabadiliko, kukawa mabadiliko.
vor sich,
Alikuwa na njia mbele yake na lengo ya kufikia, na Mungu
alles was er zugesagt hatte.
aliheshimisha yote aliyokuwa amemwahidi.
Sind wir Christus,
Haleluya! Kulingana na barua kwa Galatia, kupitia Kristo nasi tuko mbegu ya kiroho ya Abrahamu.
Same Abraham,
Amina.
aus der Verheißung Gottes,
Watu ambao walio wa ahadi ya Mungu, waliotoshwa katika neno la Mungu, ambao au watu walio wa ahadi kulingana na neno la Mungu, kulingana na Wagalatia 3:16.
aufgrund in sein gerufen. Das durch unser Leben
Na hivyo sasa yale ambayo Mungu aliyoahidi ingepasha kugeuka kuwa kweli ndani ya maisha yetu, na hiyo inapasha kuwa hivyo hivyo kama kweli kweli tunaweza kujiweka kwa upande wa Bwana,
aber nur wenn wir uns unterscheiden können,
na kama tuko tayari kuweza kutofautisha nani anayebomoa na nani anayebomoa, au yale inayojenga na inayobomoa.
zerstört, wie zerstörend Kritik sein, wie zerstörend
Kama leo naweza angalia nyuma, kama naweza angalia mambo mengi kwa kiwango ambayo mazihaka inaweza kuwa pale ya kubomoa
und wir merken, welche
na maneno na kupingana za kuwa ya kubomoa, lakini tunatambua. Na mara nyingi niliweza kujiuliza swali nikiwa kimya,
Vielen haben wir alle die Lehre aus allem gelernt.
tuliweza kutoa sisi sote funzo katika hayo yote?
Wir geistlich heute
Tunasimama wapi kwa namna ya kiroho mbele ya uso wa Mungu?
aus Gnaden zeigen können, was
Mungu aliweza kutuonyesha kwa neema yale inayojenga na yale isiyojenga, yale tunapaswa kufanya na ambayo tupaswi kufanya.
was wir und was wir zu. Auch in diesem Wort, das uns aus Psalm
Na katika neno hili pia tuweza kusomewa katika Zaburi sura 5,
heißt es ja in Vers 8,
inasema kwa mstari wa 8,
ich aber darf nach deiner großen Gnade dein Haus betreten.
lakini mimi kwa neema
Ich darf vor deinem heiligen Tempel in Ehrfurcht
yako nyingi nitaingia nyumbani mwako, na katika kuogopa wewe nitaabudu kwa upande wa hekalu lako takatifu. Na ni hivyo ndivyo tunataka kufanya,
den heiligen
kuja mbele ya uso wa Mungu katika woga takatifu
und sagen, hier sind wir,
na kusema, Bwana, tuko hapa, tufanye yale inayokupendeza.
wie es dir gefällt.
Katika mstari wa 9 inasemeka, Zaburi sura 5,
Leite mich in deiner Gerechtigkeit, meiner Feinde willen.
uniongoze e Bwana uniongoze e Bwana kwa haki yako, kwa sababu ya adui zangu. Unifanyie njia yako wazi mbele ya uso wangu. Na sio tu njia, lakini sio tu njia yangu, lakini njia yako.
Heute mein Gebet und
Acha hiyo iwe ombi langu, iwe ombi lako, ili tuweze kusema
dass wir sagen, ebne deinen Weg. Oft genug mögen wir Wege haben.
unifanyie njia yangu wazi.
Und wir legen dem Herrn,
Inawezekana ya kwamba tunaweza kuwa na njia ambayo tunazofuata na kisha tunaonyesha njia yetu kwa Bwana, kusema Bwana, njia yangu hii
ebne mir die der Weg,
Lakini kama siyo njia ya Mungu, sasa kwa nini ataweza kuitengeneza? Sasa ni njia yake. Kama ni njia yake, ni kusema sasa ataitengeneza, atainyorosha. Haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Mungu hawezi kusema ndiyo kwa njia yetu, lakini tunapaswa kusema ndiyo kwa njia yake.
Zu seinem Weg.
Hiyo ndiyo utaratibu, hiyo ndiyo agizo la kiungu. Mstari wa 9, narudia tena. Unionyeshe e Bwana kwa haki yako, kwa sababu
Ebne vor mir. Das ist
ya adui zangu, unifanyie njia yako wazi mbele ya uso wangu. Hiyo ndiyo ombi langu jioni hii. Unifanyie njia yako wazi, kuitengeneza mbele kwa ajili yangu. Ni Yohana aliandika nini? Ya kwamba utatembea mbele yako
zu bereiten. Es muss der Weg Gottes.
ili atengeneze njia,
Weg führt nicht zum Ziel.
na inapaswa kuwa njia ya Mungu.
In ihrem Mund ist
Njia nyingine haitatuongoza kwenye lengo.
aber das ist Sache.
Mstari wa 10,
Uns geht
kwa maana hapana uaminifu kinywani mwao, moyo wao ni shimo tupu. Hiyo inafanyika leo. Yale yanayotuhusu ni kwamba Mungu auweze tuweze kufika kwa kiwango tusema, Bwana niongoze katika haki yako kwa sababu ya adui zangu, na unifanyie njia yako kwa ajili yangu mbele yangu.
den Namen anrufen könnten.
Amina. Ora gisi inakuwa vema kama tunaweza kuita jina la Bwana sisi sote kutoka kini cha mioyo yetu na kusema, o Mungu,
Erfahre, wie ich's meine,
nichunguze, ujua mawazo yangu na uone kama niko juu ya njia ya kweli, kama niko kwenye njia yako.
ob ich auf das Zeugnis Bruder Branhams,
Mnajua ushuhuda ya ndugu Branham wakati
dieser prophetische Ausspruch erging, du hast Wahl getroffen.
matamshi haya ya unabii
Es war mein Weg.
yalipotolewa,
Es war mein.
iliposikilikana ikisema ya kwamba ulifanya uchaguzi njema, hiyo ndio ilikuwa njia yangu, hiyo ndio ilikuwa njia yangu.
Muss sie im Willen
Tunapaswa kufanya uchaguzi ili iweze kuwa njema kwa ajili ya kuweza kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu.
und dann irgendein Geist
Hakuna mtu anayeweza
Gott schenkt ihn,
kukamata maamuzi fulani au kumpatia uwezo fulani kama Mungu akumpatia hiyo neema yake.
wird dann ja dem so ist,
Na hapo sasa utaona kama itakuwa hivyo,
Segen darauf legen kann.
kama Mungu unaweza kujua kama uliingia katika njia ya Mungu, kama Bwana Mungu anaweza kuweka baraka yake juu ya hiyo. Amina. Anasema, Bwana nionyeshe njia yangu na unipatie nguvu ya kuifuata. Haleluya. Bwana
Offenbare mir deinen Willen,
nifunulie mapenzi yako, unipe nguvu ya kuitenda.
die Kraft, ihn zu tun.
Amina.
Wenn wir das so dem Herrn
Na kama tunasema hivyo kwa Bwana
ganzer Seele heute Abend,
kwa nafsi yetu yote jioni hii,
dann wird er uns erhören.
na hapo sasa atatujibu,
Ein Gebet nach seinem
kwa maana ni ombi kulingana na moyo wake.
David gebetet,
Ni hivyo ndivyo Daudi alivyoomba, na ni hivyo ndivyo nasi tunaweza kuomba.
warum
Na Daudi alijibiwa kwa sababu gani?
erhören
Sasa kwa sababu gani na sisi hatuwezi kujibiwa? Amina.
möge der Herr
Acha Bwana aweze kuja kutusaidia.
von seinem gesamten
Bwana aje kutusaidia
auf der ganzen Erde zur Hilfe kommen.
na asaidie taifa lake lote duniani pote, ili tuweze hapa karibu tufanye mazoezi ya nguvu yake na utukufu wake.
In Kürze und
Amina.
ihm, der sich so viel gemacht,
Yeye aliyejitesa sana,
mit uns geübt,
aliyefanya uvumilivu mengi kwa sababu yetu, aliyefanya uvumilivu mingi kwa ajili yetu,
bis auf den heutigen, nicht dahin gehen,
aliyefanya rehema nyingi mpaka siku hizi, ili
sei in Ordnung, sondern uns immer wieder
tusiweze kwenda tukiwazia ya kwamba mambo yote iko katika utaratibu, lakini tuweze kuchunguza siku zote mbele ya uso wake na tuweze kusimama mbele yake tukisema, Bwana, tuko hapa, tuko hapa, sisi ni hawa, tufanyizie yale nayo kupendeza.
sagen, Herr, uns Moment,
Na wakati sasa
unser Herz
tunapokuwa kweli tunaweka uaminifu, wakati wote tunapoweka moyo wetu wote na utu wetu wote ndani ya mipaka ya neno lake, kwa neema ya Mungu
wird hinein durch die Gnade Gottes wird's nicht anders sein,
haiwezi kuwa tofauti Ni kwamba Bwana ataweza kushuhudia neno lake na kulifunua. Wangapi wangelihitaji ili Mungu ajijulishe katika utukufu wake? Haleluya! Haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Hayo yanapaswa kuwa hivyo. Neno la Mungu ni kweli na yeye ni wa kweli. Yeye ni mwaminifu katika yote anayofanya, na ushuhuda zake zote, agizo zake zote, yote ambayo kinywa takatifu chake kilichosema, hiyo ni ya kweli milele, nasi tunaweza kuyatumainia. Oh, kama mungeliweza kuamini na kujiweka kwa upande wa Bwana, tungeliweza, tutaona pia nasi utukufu wa Mungu. Amina. Tusimame. Baba uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani. Tunasikia sasa kwamba unataka kutusaidia kila saa, kila dakika ya maisha yetu, wakati yote tunapoweza kuruhusiwa kukutanana na wewe. Unajipatia bidii sana kusaidia taifa lako. Nakushukuru tena kutoka kilindi cha moyo wangu kwa ajili ya maneno haya ya damani, kwa ajili ya maneno ya kuonya, kwa ajili ya maneno ya kukosoa, kwa maana hakuna neno lako lililoandikwa kwa bure, lakini liliandikwa ili tuweze kukosolewa nayo. Bwana, mimi na sisi sote Bwana tunataka tuweze kunyenyekea mbele yako katika mavumbi hapa ndani ya hekalu lako takatifu, kwa maana wewe ni Mungu wa kweli na unataka ili tuweze kutembea katika neno lako, o Bwana, o Mungu. Fanzie neema, fanzia neema wote Bwana, uweze kutupatia ulimi zilizotahiriwa na mioyo iliyotahiriwa na roho zilizotahiriwa. Bwana, unanijua, unatujua sisi sote Bwana, wewe peke yako nakuja kwako utukufu Bwana. Ninayakuomba jioni hii Bwana, nisaidie Bwana kwa neema katika jina la Yesu. Amina, amina.